Kuna wanaume wana tabia hii moja si nzuri. Kuzini huwa hawataki kuzini nje, lakini yeye tuweza tukasema azini ndani ya ndoa. Kaoa yule siku 4 kamwacha, au yule siku 5 amwacha, atafuta wale mahari rahisi rahisi wale, na pengine pesa anazo hata yakiwa ghali hana wasiwasi. Hili ni kumdhalilisha, kudhalilisha wanawake bila sababu yote ya msingi, unakwenda unamwacha. Kuachana kupo. Wakati mwingine wanawake wanashindwa kubaki kwenye ndoa, unamwacha, wala si tatizo. Ndoa inatakiwa kuwa na maslahi, ndoa inatakiwa kuwa na maslahi ya dunia na akhera. Ikiwa hayapo hao unamwacha. Tunaelewana eh? Kwa hiyo kuacha kupo, lakini lazima tuzingatie taratibu. Anasema Sheikh, innal insan, kwa sababu mwanadamu yuti'u bi ikhtiyarihi, anatii kwa khiari yake. Mwanadamu hasa kutii halazimishwi. Ukijiona kwamba wewe hutii mpaka ulazimishwe, basi una kasoro katika ubinadamu wako. Mwanadamu anatii kwa hiari yake. Sheria zote madhali ni sheria ya sawasawa, haiendi kinyume na maamrisho ya Allah. Mwanadamu anatakiwa kutii kwa hiari yake. Sio kila siku wewe mtu wa kufukuzana na askari barabarani, vaa helmet uvai, tafuta road lenses utafuti. Kwa hiyo wewe ukiona wale mbio, mpaka lini utajihangaisha? Utapata shida bure. Mwanadamu anatakiwa kuishi na kutii kwa hiari yake. Au wewe uswali mpaka uje ukamatwe mikono na miguu, utolewe nje, utiwe maji, ndio unatoka unakwenda unaswali huku umenuna. Mwanadamu anatii kwa hiari, na Allah ndio maana ametuacha, ana uwezo Allah subhanahu wa ta'ala wa kutulazimisha, uwezo wanao, lakini ametuacha twende kwa hiari zetu. Ataka kujua nani atafanya kwa hiari yake na nani atafanya kwa kulazimishwa. Wako watu wanatii kwa kulazimishwa na wako watu wanatii kwa hiari zao. Sema walillahi yasjudu man fi samawati wal ardi. Sawa eh? Kwa ajili ya Allah vyote vinatii na kunyenyekea na kusujudu, vilivyo mbinguni na ardhini, vyote vinamtii Allah subhanahu wa ta'ala. Unaweza ukasema inakuwaje wakati wengine makafiri? Wote wanamtii Allah subhanahu wa ta'ala, wote. Lakini kutii kumegawika. Wako miongoni mwao wanamtii Allah subhanahu wa ta'ala taw'an, kwa hiari zao, na wako miongoni mwao wanamtii Allah karhan, kwa lazima, kwa kulazimishwa. Wako hao, naelewana? Waislamu wale ambao wanakwenda katika taa ya Allah kwa hiari zao na nashat, uchangamfu na mapenzi, wanapenda kwenda kwenye hilo jambo, wanajisikia burudani, wanajisikia starehe kwenda hilo jambo. Tunaelewana? Hawa wanamtii Allah tawaa, kwa hiari zao, hawalazimishwi na mtu. Kama ni swala, kukiwa na umeme, hakuna umeme, hachelewi. Huyu anatii kwa hiari yake. Mwingine mpaka kuwe na umeme, hakuna umeme ataswali saa 8, saa 9. Kwani adhuhuri tayari? Saa 8:30 ya kula. Kwani adhuhuri tayari? Maana hakuna umeme, hakusikia adhana. Kwa hiyo ina maana wazi kwamba kwenye akili yake lile jambo halipo.
Mtu ambaye kwenye akili yake jambo lipo huwa hahimizwi, bali yeye anajihimiza na kulihimiza lile jambo lenyewe na kulifikiria na kuliwaza na kuliangalia bado muda. Tunaelewana? Unaonaje ikiwa iko mechi ya timu yako? Unaonaje? Kuna mtu yoyote anakuja kukuamsha na kukupigia makelele, bwana mpira ushaanza? Unatoka mapema. Kama inachezwa Amani, basi saa 10 mpira wachezwa saa 4 watu washajaa uwanjani. Tawan, kwa khiari zao, hawalazimishwi na mtu. Tunaelewana? Hawalazimishwi na mtu. Lakini swala mpaka wasikie adhana, na hivyo akisikia adhana atakuja kwenye ikama au rakaa ya pili. Huyu anamtii Allah lakini karha. Tunaelewana? Na makafiri wao wanamtii Allah lakini karha. Makafiri wanalala, makafiri wanakula, makafiri wanavaa nguo, makafiri wanakunywa, makafiri wanafanya kila kitu, wanakwenda chooni. Aliyepanga nidhamu ya mambo haya ni Allah subhanahu wa ta'ala, ndiye aliyepanga nidhamu ya mambo. Taratibu za maisha kapanga yeye. Kwa hiyo na wao lazima wataenda chooni. Anapokwenda chooni amemtii Allah jalla jalal, lakini karha, kwa kulazimishwa, hajenda tawa. Muislamu akienda chooni atakwenda tawa, maana yeye ni Muislamu, anamtii Allah kwa kila kitu. Na uko chooni akenda atazingatia taratibu za kwenda chooni, jinsi gani ya kuingia, jinsi gani ya kutoka, na akifika kule chooni jinsi gani ya kujisaidia, na akisha kujisaidia afanye nini, atamsikiliza Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mwanadamu anatakiwa kutii. Kwa nini? Kwa khiari, wa bikulli sururi, tena na kwa kila uchangamfu na furaha. Jamani, hii ni amali, ni sharti katika kukubaliwa amali. Utii kwa hiari yako, tena iwe unatii kwa kufurahia lile jambo, sio unatii huku unatukana. Hapa tukiambiana jamani, kuna sadaka hapa, mtoe sadaka, mwingine ashanuna tayari kila siku, au sio? Jambo hili halitaisha mpaka uingie kaburini, na unatakiwa utoe sadaka mpaka kushaingia kaburini uendelee kutoa sadaka, ndio utaratibu. So ukafikiria kwamba mimi nikishaondoka ndo nishaondoka. Unatakiwa ushaondoka, lakini iwe unaendelea kutoa sadaka. Wewe ni maiti, lakini unaendelea kutoa sadaka, ndio utaratibu. Ili uendelee kutoa sadaka, basi fanya kitu ambacho hata kama ukiwa kushakufa wewe, huku nyuma kitakuwa kile kitu kinaendelea katika kheri, utaambiwa wewe unaendelea kutoa sadaka. Kwa hiyo mtu atakiwa kufanya hivyo, kutii kwa hiari na kwa kufurahia lile jambo. Kama wewe unakuja msikitini kuswali, ule kuswali ufurahie, uone ni starehe, uone wewe hutaki kutoka katika ibada yako, ndio ibada yako itakubaliwa. Sawa eh? Wasadiqihi, na pia bisururi sadiqihi, kwa kufurahia kila furaha na yule rafiki yake almukhlis, aliyekuwa amemchagua mwenyewe, almuhibba lahu, anayependeza kwake yeye. Ikiwa mwanadamu atii kwa khiari, na huyo anayetakiwa kumtii ni rafiki yake, rafiki aliyemchagua mwenyewe, anampenda, Tunaelewana? Bal lakini wayafrahu idha sara raisan lahu fi dairati min dairi dawla, atafurahia pale atakapokuwa kiongozi anamsimamia, maana ni rafiki yake, amemchagua, ni mwandani wake, basi atafurahia akiwa ni kiongozi yule, fi dairati, katika nyanja, min dawairi daula, katika nyanja za usimamizi wa dola au nchi. Ikiwa yeye atakuwa rais, basi atamtii zaidi. Kila mmoja hapa anaompenda na anatamani awe rais huyo, au sio? Mpaka mwingine anaweza kasema tutakula udongo lakini bendera ipepee, au sio? Na mwingine na yeye hata akaona pamefanywaje, yeye hakubali kwamba hii ni maendeleo kweli, madhali hajafanya fulani, mimi lazima fulani awe ndo rais, maana ndo ampenda, mapenzi yake yako hapo. Tunaelewana? Kwa hiyo kila mmoja atakuwa naye rafiki yake aliyemchagua, anampenda huyo, na yeye atakuwa anafurahia akiwa yeye ni kiongozi lahu, kwake yeye, fi dairati min dawairi daula. Fa kaifa alhali biriasati zawj wa qawamatihi ala zawjatihi, basi vipi hali biriasati zawj, kwa ule uongozi wa mume, wa qawamatihi, na usimamizi wake, ala zaujatihi, dhidi ya mkewe. Huyu mwanamke alikubali kuolewa na bwana fulani, mpenzi akampenda, au sio? Wakachati sana, wakazungumza sana, wakapanga sana, hasikii haoni, pengine ikapelekea kugombana na wazee wake kwa sababu ya Salu, au sio? Ampenda Salu, hasikii mtu yoyote. Sawa, sio Salu wa humu msikitini kama yumo. Sasa vipi asifurahie usimamizi wake kwamba mimi sasa nitakuwa ndo rais wako humu ndani? Tunaelewana? Mimi nitakuwa ndo kiongozi wako humu ndani. Vipi asifurahie hilo jambo? Na unatakiwa kumuelewesha mwanamke kwamba sio tu mpenzi wako mimi, sasa hivi ni mpenzi wako, lakini pia ni rais wako mimi ndani ya nyumba hii, mimi ndo msimamizi wako. Na ile siku ya mwanzo unatakiwa kumuonyesha hivyo. Baada ya kusha kumuingiza kule ndani, kabla ya chochote mswalishe rakaa mbili, ajue wewe ni imamu wake, wewe ukae mbele, yeye akae nyuma. Ukimaliza kumswalisha rakaa mbili, kisha umpe khutba, sio ile uliyopewa na shekhe, umpe khutba yako wewe yeye pale, umuonyeshe misimamo yako pale. Mnanitazama maana mjafanya hata siku moja. Nyinyi mnachojua mshaingia ndani, shaingia ndani. Vipi sheikh, ushaingia ndani? Shaingia ndani bwana. Shaoa. Basi. Mswalishe rakaa mbili. Baada ya rakaa mbili kuna khutba, mpe khutba. Pale ndo umpe khutba mpya. Unayo hiyo khutba? Wewe mwenyewe utakapewa. Umeoa tu basi, ndaoa ndaoa. Na mimi ndaoa. Hebu nayo hiyo khutba ya kumpa huyo mwanamke baada ya kushakuwa umemuoa, umemswalisha rakaa mbili kisha ukampa khutba, unayo? Tunaelewana ndugu zangu? Tusomeni. Kusoma hatutaki. Tupo? Kwa Kwa hiyo huyu umjuilishe kwamba sio tu kwamba mimi ulinichagua kama mpenzi, sasa mimi ni raisi, mimi sasa ni msimamizi. Hutatakiwa kufanya jambo lolote bila ya amri yangu mimi. Hutatakiwa kwenda mahali popote bila ya ruhusa yangu mimi. Sasa kama unanipenda kweli, unatakiwa kutii haya. Tunafahamiana? Naam. Naam. Ehe. Wama bainahu wa baina zawjatihi, na yale yaliyo kati ya mwanamme na mkewe, minal mawaddatan wa rahma, minal mawaddat wa rahma, katika mapenzi na kuruhumiana, wal ikhlasi, na kuchaguana, kusafiana nia, kuwa na tabassam, kuwa na uchangamfu wote wawili, wa hirsi ala ma yanfa'u tarfaini, na wote wawili kuwa na pupa kuyasimamia mambo ambayo yatawapa manufaa wote wawili, mwanamme na mwanamke. Ma la nisbatun bainahu wa baina sadiqaini mukhlasaini, sawa. Ma la nisbatin, yale ambayo hayana mnasaba, bainahu, kati ya yeye mwanamme, wa baina sadiqaini, na kati ya marafiki wawili hawa mukhlisaini, waliokuwa wamechaguana. Inna ba'dha an-nas, hakika ya baadhi ya watu, yusari'una, wanakwenda huku na huku, wayunkiruna haqqa zawji, wanazipinga haki za uke na uume, wanapinga fi qawamatin ala zawjatihi, kwenye usimamizi wa mtu kumsimamia mkewe. Wayughiruna sadri almar'ati, na wanakwenda wayughiruna sadra almar'ati ala tamarrudi ala hadhihi taqwa, na wanakwenda kuchochea sadra almar'ati, kwa upande wa wale wanaume wanawake wanachochea ala tamarrudi hadhihi alqawama, katika jambo la kufanyia jeuri huu usimamizi, katika jambo la kuupinga huu usimamizi, allati usimamizi ambao yusammunaha ubudiyya, wao wanaita kwamba ni utumwa. Wako baadhi ya watu wanakwenda kuwachochea wanawake wakatae usimamizi, kusimamiwa na wanaume. Mayahudi katika sehemu ambayo wametupiga na wakatumaliza ni hapa kwenye ndoa. Hii sehemu wametumaliza, wametuvuruga uvurugaji uliokuwa mkubwa. Tuna haja ya kwenda kukaa chini sana na kuzirekebisha ndoa zetu sana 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 sana. Wamewafanya hivyo wanawake waone kwamba kule kutawaliwa na mwanamme ni utumwa. Kwani we mtumwa bwana? We sio mtumwa bwana, we mtu huru bwana, we una akili zako bwana, we una mambo yako bwana, una umiliki wako wewe. Basi anatoka mwanamke na yeye anatafuta umiliki wake, anatafuta kazi. Kishafika muda wa kuolewa, miaka 20, 22 kuolewa hataki, anasoma, yuko diploma, miaka 22 yuko diploma. Akimaliza diploma anatafuta digrii mitatu tena, 25. Digrii ya kwanza, akimaliza digrii ya kwanza ataka ya pili, mitatu tena, 28. Akimaliza 28 mitatu tena, anakwambia sasa nataka nitoke nje ya nchi, nimepata scholarship ya kwenda China, pengine miaka 7. Huyu aoleka tena? Mayahudi wametutengenezea mazingira hayo ya kuwafanya wanawake kwamba ni watumwa. Sisi tunapowatawala katika majumba na kuwasimamia, sio tu Uislamu, ni utumwa wamewafanya hivyo. Kwa hiyo mwanamke hataki kusimamiwa, anakuwa na jeuri, hataki kusimamiwa. Ukitaka kumsimamia ni vita. Tulisema katika darasa zilizopita hapa kwamba hata humo majumbani mwetu usimamizi pia haumo.
Wanawake wao ndio wanaongoza nyumba, kila kitu wanafanya wao. Nje kwenda baba analala ndani, wakati mwingine hata haendi kazini, yupo ndani kalala. Basi mwanamke ndo analazimisha kutoka nje aende akafanye matumizi ya kuleta vifaa ndani ya nyumba. Maana wao wanaona kule kuambiwa wewe kaa ndani, mimi nitaleta kila kitu, wao wanaona huu ni utumwa. Mayahudi wamewafanya waone hivyo.